Karibu sana mpenzi mtazamaji kwa runinga ya Hope Channel Kenya. Kipindi ni Mke Mwema. Kumbuka tumekuwa tukizungumzia masuala ama tabia za waume. Tumeweza kupata kuna waume kapera, acidic, wengi na wengineo, na leo tunaenda kutamatisha katika hizi tabia za wanaume. Tunaenda kuzungumza kama kuna mume mwema. Hiyo itakuwa ya mwisho na tuweze kuelewa mume mwema ni yupi. Mpenzi mtazamaji, karibu tena sana na kukaribisha kama kawaida na wageni wangu kwenye studio. Karibu sana Mrs. Mary Githinji.
Asante sana, karibu mtazamaji.
Karibu sana Pastor.
Hujambo mtazamaji, karibu sana.
Karibu tena sana. Tunaweza kufululiza moja kwa moja kwa mada ya leo na tunaenda kujua kama iwapo kuna mume mwema. Je, swali moja kwa moja Pastor. Kuna mume mwema? Maana watu wanasema mume wangu huyu, mume wangu ana hizi, unaona tabia zake ni hizi. Hatujui kama kuna mume mwema, lakini najua leo tutapata jibu. Kuna mume mwema?
Good. Ninafurahi kwa maana tunafikia karibu tamati ya mambo yote na tunamaliza na kipindi ya kwamba kuna mume mwema. Kwa hivyo hata kama tungebadilisha hii kipindi sasa tuache mke mwema,
Tuite mume mwema.
tuingie katika mume mwema, ingekuwa vizuri sana. Lakini katika dunia hii ya dhambi, mume mwema mimi ningemweleza ya kwamba ni mtu ambaye anayeogopa Mungu. Jambo la kwanza. Mtu anayetaka kufuata matakwa ya ndoa kama vile ambavyo ilivyowekwa na Mungu. Na kando na kuwa na wengi ambao walio wabaya, kuna walio wazuri, na ndio tunataka tuweze kuongea juu yake siku ya leo. Kuna waume walio wazuri ambao wake wao wanawatamani, watoto wanawafurahia, nyumba zinakaa na raha. Na hawa pengine naweza kuwa mmoja wapo.
Mama ndiye atasema.
Hiyo nitasema, wacha kujisemea.
Kwa hivyo ningehitaji niseme hivi. Ni kweli nyumba zimeathiriwa, hasa wakati huu zimeathiriwa na yule mwovu. Hasikosi kasoro hapa na pale.
Yes.
Na kwa maana hasikosi kasoro hapa na pale, jambo la kwanza, ili ya kwamba nyumba iweze kuwa njema, ni lazima turudi katika mpango ambao Mungu aliyouweka. Mpango ambao aliyouweka ni ya kwamba hakuona ni vyema atoe mwanamke kutoka mahali pengine. Alimuona amtoe katika mbavu ya mwanaume. Na hiyo bavu ya mwanaume ni kuonyesha ya kwamba ni wawe mwili mmoja. Na ndipo Paulo anauliza ya kwamba ikiwa ni mwili wako, kuna mtu amewahi kuchukia mwili wake?
Hapana.
Hakuna mtu na tunaupenda huo mwili, tunaupenda. Na kwa hivyo mume mwema ni yule anaye recognize na anayeona ya kwamba huyu mke ni part na parcel ya maisha yangu. Na ndipo katika kitabu cha Mithali, no, Mhubiri 9 fungu ni la 9. Mhubiri anasema kando na kuwa na wake wengi kama 1000, kwa maana alikuwa na ndiye alivuja rekodi ya kuwa na wake wengi. Alisema vizuri, kaa vizuri na mke wako uliomuoa. Acha nisome ili ya kwamba uweze kusikia vile ambavyo tunavyosoma mke mume mwema. Alisema ya kwamba uishi kwa furaha pamoja na mke umpendaye siku zote za maisha yako ya ubatili ulizopewa chini ya jua, siku zote za ubatili wako, kwa maana huo ni sehemu yako ya maisha, na katika taabu zako ulizozitaabika chini ya jua. Uishi kwa furaha na mke wako. Mume mwema anaishi na furaha na mke wake, akijua ya kwamba siku zetu ni ndogo za chache za kuishi dunia hii. Hizo siku chache, Biblia inasema yeye ni sehemu ya maisha yako. Yeye ni part and parcel of your life.
Lakini niulize Violet, hivyo ni vizuri umesema, lakini hakika waume wengi wako hivyo, Hawako hivyo. Na hata kama tulianguka dhambini na ni kweli mambo yakabadilika, mambo mengine yanaletwa na kujipenda sisi wenyewe. Ikiwa mtu amenioa, mume amenioa, acha niseme amenioa, na nimekuja kwa nyumba, kile ninahitaji ni upendo, anipende. Waume wetu wengi hawana upendo kabisa. Ulipoolewa ukaingia kwa nyumba, unakuta ya kwamba upendo ni kama unaenda na upepo. Basi wanaanza kukaa maisha mengine ambayo sio maisha ya furaha kama vile watu walitamani kuishi. So mume mwema ni yule ambaye anajali familia yake, hasa mke wake anamjali, anaona huzuni kwake, anaona anataka hiki, anamsoma hata kabla ya mke kusema, anaona kile anahitaji. Wacha nikwambie, jana jioni nikasimama mahali, mume wangu alikuwa anapita, si nikajisukumia kwake nikajisukumia akipita. Sasa akanisukuma kidogo, nikamwambia huwezi nishika, kwa sababu sikutaka nisukumwe, nilikuwa nataka nifanywe nini? Nishikwe. Unasoma mtu mawazo yake kabla hajasema. Alafu mume huyu ni yule ambaye anajua ana familia. Violet, kuna wakati tunaoleka, unazaa watoto, mume anatoa watoto, okay, mnatoa watoto. Mume hakumbuki ana watoto. Mume mwema ni yule anajua ana mke, na mke huyo anakula, anavaa, ana mahitaji yake yote na ana watoto, anajua watoto wake. Waume wengi ni wale ambao akisha kuwa na watoto, yeye mambo yake yamefanya nini? Yameisha.
Hata ukijaribu kumpigia simu anasema unapiga piga nini, honeymoon imeisha.
Ndio hiyo, ndio hiyo. Sasa mume ni yule ambaye ana vile tulianzana mwanzo pale, tuishi hivyo mpaka dakika ya mwisho. Lakini ndio unaona mara nyingi tumesoma, mtazamaji, kuna kuanzia vile tulivyoanza kipindi hiki cha wanaume, tumeona wanaume aina nyingi. Lakini leo tunataka tuone mume mwema. Ni mume gani? Wewe mama unafurahia kwako nyumbani mume unaye, tabia yake unaifurahia. Waweza sema mimi hata wakiletwa wengine nitatamani wangu tu. Wengi ninaenda mikutano mama, nikiuliza wamama unaonaje kukiletwa kikitu tu kuambiwe sasa waweza pewa, utapewa ruhusa uchague uone kama utastiki hapo ama utachagua mwingine.
Umerudi ujana.
Wengi wanasema mimi ni kuchagua mwingine kwa sababu ya ile shida nimepata. Yes.
Okay, ni kweli hivi ambavyo anavyosema ni kweli ya kwamba inahitajika ya kwamba mume mwema aweze kujali nyumba yake. Katika kitabu cha Watimotheo wa kwanza 5 na mstari wenyewe ni wa 8, Biblia inasema vizuri ya kwamba ikiwa ya kwamba mtu hasaidii wa kwake
ni mbaya
kuliko yule Hajaamini.
hajaamini.
Wacha tusome ili ya kwamba Yes, inasema hivi ya kwamba lakini mtu yeyote asiyewatunza wake, yaani wale wa nyumbani mwake, hasa ameikataa imani, tena ni mbaya kuliko asiyeamini.
Soma.
Watu wake. Jukumu la kwanza ni ya kwamba unapohitaji kuoa ni ya kwamba kama mzee ni lazima uweze kutunza familia yako. Kutunza familia yako inakutegemea, na ndipo unaangalia ya kwamba hata wakati ambapo dhambi ilipoingia, watu walipokuwa wanalaaniwa, Mungu alimueleza mwanaume. Hakueleza mama utafanya kazi utoe jasho. Alieleza mwanaume utakula ya jasho. Hiyo jasho naye kula ni anakula jasho hiyo akitunza watu wa nani?
Wa kwake.
Watu wa kwake. Kwa hivyo mume mwema, jambo la kwanza, ana moyo, moyoni mwake ana familia yake kujaribu kuitunza. Kuna wengi ambao wamekataa hiyo.
Wengi wameashiria kina mama ya kwamba mama ndiye breadwinner,
Anatafuta.
Kila kitu.
ndio breadwinner katika nyumba. Yeye akipata kazi yake ni kunywa, kazi yake ni huko nje na wanawake wengine na mambo mengine kama hayo.
Raha zake.
Huyo hangeweza kuwa mume mwema. Jambo la kwanza ajue ya kwamba nina familia na familia hiyo ninaitunza. Na unapoitunza namna hiyo, watoto wanajua ya kwamba baba yetu ni very responsible. Very responsible. Na umekuwa mfano mwema, sio kwa mke tu, hata kwa watoto wameona familia na mume ambayo na baba ambayo ni very responsible, wataiga kutoka kwako.
Jambo lingine, asante mume wangu. Jambo lingine. Wakati mume umeoa, jua umeoa mke wa aina gani, ili ujue kumtunza, kwa sababu sio wote wanafanana. Wengi walioa mtu msichana ambaye ni mdogo kumuliko, mume akawa ni mkubwa kabisa, miaka yake ni mingi, na yule umeoa ni msichana mdogo. Kwa hivyo wakati wowote unapoongea na mke wako unamuita mtoto. Unaona, we unafanya nini mtoto? Utakuwa lini wewe? Ni lini utakuwa mtu mzima? Saa zote unakemea mke wako, mke wako, lakini ni kwa sababu ya miaka. So inatakikana wewe mume ambao umeoa mke ambao ni mdogo kwa miaka, kwa umri, mshike kwa sababu ulimpenda hivyo na udogo wake, umshike, umuinue ili mtoshane, unaona, ili ukimwongelesha unaongelesha mtu mzima. Alafu mume mwema ni yule ambaye anarekebisha kwa uzuri na kwa upendo mwingi sana, sababu sisi wamama mara nyingi tunakosea, ni kweli.
Kwa upendo.
Na unakuta leo nimefanya, kesho nimefanya, leo akinirekebisha hii, kesho sitaifanya hiyo, nitafanya ingine, unaona? Na kwa sababu yeye kuna vile anataka, kwa sababu amekomaa kabisa, unakuta sasa mara nyingi ni magombano, ni kelele, mambo mengi, unaona? So kile cha maana kwanza, elewa na mke wako, wewe mume mwema, ujue huyu mke ni wa aina gani. Na mara nyingi huwa ninaambia watu hivi, mimi huwa naongea, yeye si mwongeleaji sana, lakini mimi naongea, lakini alinielewa ya kwamba naongea. Kwa hivyo wakati tunapoanza kuongea, akiwa hana muda wa kusikiza, ananiambia tusiongee leo, wacha hiyo tuache. So unasoma mtu wako, nami ninamuelewa, ninamwangalia, naona kuna wakati maybe hataki, sasa mambo hayo siongei. So mume mwema ni yule ambaye anaelewa mke wake vyema. Jambo lingine ni yule ambaye anatunza huyu mke ama anamlinda, ako na security kwa watu wao sana. Anamuangalia kwa sababu ile tabia nimekuja nayo sio ile iko kule kwao, unaona. So itakuwa sometimes ninafanya jambo na nikifanya jambo hilo ni kinyume kwake na kwa familia yao, kwa sababu sijalelewa wapi kule, na kwa sababu ananielewa huyu mke mwema, mume mwema, anajua vile atanisimamisha, aniweke ndio nitoshane naye na nitoshane na watu wa kwao, boma lao, ili ninapokaa watu wote wa boma wananikubali.
Hapo.
Unaona Violet? So huyu mume ana jukumu kubwa sana. Na kama vile mume wangu amesema ya kwamba watakula ya jasho, sio jasho tu ya kulima, ni jasho ya kila kitu. Lazima kila kitu atolee jasho. Na pale mwanzo alipoumbwa aliambiwa ufanye kazi, lakini wakati huo Biblia haijasema afanye kazi na atoe jasho. Hapo alipewa afanye kazi, lakini ni kazi ambayo ilikuwa nzuri. Unaona, haikuwa na uchovu, ilikuwa kazi nzuri. Lakini hapa sasa baada ya dhambi anaambiwa yote yatakula ya nini? Ya jasho. Kwa hivyo sio jasho tu ya kulima na nini, kila kitu. Atanilinda kwa jasho, atakula kwa jasho, watoto wataangalia kwa jasho, yote amewekewa. Na ndipo nikaja nikiwa msaidizi, ndipo awe mume mwema sasa, nami nimekuja ndio niweze kumsaidia.
Aha. Kuna jambo moja ninalopenda sana ukisema mme mwema anafaa kuwa security.
Yes.
Ndio mlinzi wangu, anitunze.
Kabisa. Kabisa.
Hasa katika unaona katika hizi enzi tuna intermarriage. Watu wameolewa katika tabaka tofauti.
Ihe.
Mimi nimetoka pande fulani nimeenda kwingine.
Ehe.
Sasa ni jukumu la yule mume mwema kukuleta katika hiyo familia Hasa katika mila na desturi zao kama wanazo, ndio uweze kuingiana nao.
Lake. Ehe.
Aha.
Hapo umesema kabisa, Violet, kwa sababu si lazima tuoane Wakikuyu na Wakikuyu, Wajaluo na Wajaluo, ama Wakamba na Wakamba.
Ah.
Kenya yetu ni ya mchanganyiko na Kenya yetu imeingiana hivyo, na hata Ukristo ni hivyo, unaingiana hivyo ya kwamba ikiwa nimetoka tofauti, kabila tofauti, mimi nimekuja kwake, kwa hivyo security yangu ama kulindwa kwangu kutatokana na yeye.
Mhm. Mm. Mm. Toke kwake. Aha.
Kwa hivyo ikiwa kuna jambo kwao wanafanya na mimi silijui kwa sababu nimetoka kabila tofauti, yeye atanirekebisha pole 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 na anielekeze pole pole ili niweze kushika.
Mm. Polepole na kwa upendo. Aha. Hata nakumbuka kuna wakati mmoja ulisema kwamba ulipotoka kwenu ukafika kwa mme wako, mapishi yalikuwa tofauti, akakufunza na akakuelekeza.
Tofauti kabisa.
Kwa hivyo ni jukumu ya wale mume mwema ambao ana mke pale nyumbani, ama hata kama wewe ni kapera ama nini, waume wote tunataka wawe wanaume wema, eh?
Mume mwema. Wema.
Ndiposa ndoa zetu ziweze kuwa salama. Ni jukumu lao waweze kutunza samahani wale akina mama waweze kuwaelekeza na waweke kwa njia iliyo nzuri, ndio ndoa zetu ziweze kuwa salama.
Hakika.
Kwa sababu ni mme mwema. Sasa leo Pastor, masuala yote yatakuja tu kwako sasa.
Katika nikitaka kuchangia hapo, kile tunachomaanisha ni ya kwamba kila mmoja ako na mizizi
Ehe.
Yake.
yake.
Mhm.
Una mti ambao mahali ambapo umetolewa na
Umetoka.
Mm.
huyu ako na mti, na doa inapofika ni doa, doa si ya mtu, watu wawili.
Mm.
Kila mmoja ako na, mimi niko na wazazi, yeye ako na wazazi, ako na ndugu, ako na watu wa ukoo wao.
Mm.
Kuna mti wa kwao na kuna mti huu.
Mm.
Ili tuzalishe hii miti miwili iweze kuwa nzuri, mume ana jukumu ya kuweza kuleta ya kwamba ili damu yake iweze kuflow katika damu za kwetu, ni lazima awe ya kwamba mimi mwenyewe nimsimamie.
Mhm. Mm.
Na jambo la kwanza ni mkubali hivi ambavyo alivyo, na shida ambazo walizo nazo ni msikubali ziweze kuwa zangu, na niweze kuwa mlinzi wake, ili ya kwamba sasa tunapofanya hivyo, mimi nimuuze kwetu, eh?
Mhm. Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Nimuuze kwetu aweze kununuliwa. Na ninaposema kununuliwa ni ya kwamba sera zake na jukumu lake niweze kuziuza kwa watu wetu wampende kama vile ninavyompenda.
Mm. Mm. Mhm.
Ili ya kwamba nimpende, ni lazima mume mwema usimame kwa ajili ya mke wake, si usimame kwa mke wake.
Mm.
Si ya kwamba unapopata mabaya ndio unakimbiza.
Mm.
Ukikimbiza kwa ndugu, ukikimbiza kwa wazazi, ukikimbiza kwa watu wenu, ni wewe unajiuza.
Mhm.
Huyo mke hatakubaliwa kwenu, na hizi familia hazitakubaliana, na utakuta ya kwamba uko na shida kubwa sana.
Mm. Mm.
Kwa hivyo kile ambacho tunachosema ni mume mwema aweze kuwa msimamizi wa mke wake, na unyonge wake auchukue uweze kuwa unyonge wake.
Na kuna wakati mwingine mume wangu tulisema hapa ya kwamba wakati unapoingia kwa boma umeletwa, huyu mume mwema si anajua kwao vile kulivyo.
Mhm. Mm. Mhm.
Wakati mwingi awe anaongea mazuri hivyo, amesema mume wangu awe anaongea mazuri ya mke wake, ya kwamba hata kama anajua ka weakness kidogo yangu, hawezi enda ambia mami ati unajua mama Beni yako hivi, mama Beni.
Mm. Mhm.
Akisema hivyo, roho ya mama, kwa sababu damu nyingi iko kwake ya mama, hata nipenda kwa sababu anaona ninatesa yeye.
Mm.
Lakini mume mwema anasimama, jambo lolote lile anasema mke wangu, kama mke wangu angekuwa hapa, hii ugali ingekuwa imeiva.
Mm. Mm.
Kama mke wangu angekuwa hapa, kungekuwa kumefagiliwa. Unaona, anamsifu kwa mambo mengi mpaka akilini zao ninaingia. So unakuta watu wote wanasema mi siwezi ongelesha yeye, si mwenyewe yako.
Mm.
Hapo ukiguza inakuwa shida.
Utaharibu. Mhm.
Hapo ukiguza mambo yote imeharibika hii boma. So mume mwema ni yule ako na security ya kutosha kwa mke wake.
Mm.
Jambo lingine tutoke hapo ni ya kwamba Violet, waume wengine mke akigonjeka, mume anatoka na ule mlango na anaenda na anapoesha simu.
Mhm.
Na anasema simu yangu ilipoa, lakini ni kwa sababu hataki kuitishwa pesa mke aende wapi? Aende hospitali.
Hospitali. Mm.
Maybe yako na shida tofauti, hataki. Ndio atakuja jioni akiwa amefungua simu aseme ilisha moto, hata nimeitoa kwa moto saa hii, kwa sababu hataki kusumbuliwa. Mume mwema ni yule anasimama na mke wake kukiwa shida ama kukiwa na furaha, asimame na mke wake.
Na kwa raha. Mhm. Mhm.
Huyo ndio mume mwema.
Ah.
Lakini ukumbuke kuna wakati ambapo kama mume aweza fanya hivyo ikiwa ya kwamba unajifanya.
Ehe.
Mume wangu utajifanya na ugonjwa.
Kuna wake wanaoomba pesa na ugonjwa.
Na ugonjwa.
Mm.
Aha, basi waambie.
Ya kwamba usiku mlikuwa vizuri, lakini asubuhi najaribu kumuita, ninaumwa na hapa, nataka hivi. Na ukiondoka tu ubahatike urudi, utakuta ya kwamba rusahani kubwa anakula, anacheka na wale wengine, na akija kwako alikuwa mgonjwa.
Mm. Mm. Hapo tutaingia kwa wanawake.
Tutawaika kwa wanawake.
Wiki ijao tutaingia kwa wanawake.
Lakini hakika akiwa mgonjwa ni mwili wako.
Mm. Mm.
Hakika akiwa mgonjwa, please, sio vizuri kuacha.
Mm.
Kwa maana wale ambao wameenda kanisani kuapa, walisema katika ugonjwa na katika afya, katika umaskini na katika utajiri tutakaa pamoja.
Mm. Kwenye raha. Mm.
Kwa hivyo ni vizuri ya kwamba mume uweze kujali mwili wako wa mke wako kama mwili wako, ili ya kwamba anapokuwa mgonjwa uweze kuona jinsi ambavyo waweza fanya.
Mhm. Mhm.
Nanyi mkose kujifanya ya kwamba unataka kuomba pesa kupitia
Kutumia ugonjwa.
Basi si unipe kabla sijajifanya, kwa sababu ni kuonyesha ninajifanya, kwa sababu sipewi.
kwa kuja
Kabla sijajifanya, si anipe. Unajua mambo mengine yanaletwa na jambo.
Mhm.
Yeah. So ikiwa unajua najifanya, nifanyie mapema. Although sio vizuri wamama wajifanye. Kwa hivyo waume wema ama mume mwema ni yule ambaye ana mke mmoja ambaye anamtunza na anamwangalia na anampenda.
Eh. Mm. Mm.
Na huyu Violet, kuna waume wengine ya kwamba mume wameoana, wameishi miaka miaka, hajui mke wake anavaa nguo gani, hajawahi enda dukani akanunulia mke wake nguo.
Mhm.
Ya kwamba wakati ule anaona mke amevaa, anamwangalia saa hiyo, lakini hajui imetoka wapi na hataki kuuliza kwa sababu hanunui.
Mm.
Ikiwa hanunui hii ya juu na hizo zingine, anajua kama zinavaliwa. Na ikiwa ana wasichana, huyu mume na wasichana vile wana mahitaji mengi kama ya mwanamke, huyu mke wake kweli kabisa anajua kutunza msichana huyo.
Hata juu.
Huyo msichana naye akienda kwake ataona aje? Atakuwa akisema hataki kuolewa ikiwa ataolewa na mtu kama baba yao.
Mhm.
Si unaona?
Mhm. Mm.
So waume wana jukumu kubwa sana kutuvalisha.
Mhm.
Yes, nionekane nikiwa mzuri. Nikitembea jiani, ni hali ya wamama kupendwa na kutamaniwa, lakini anatamanika kwa sababu ya vile amewekwa na mume wake.
Mhm.
Kwa hivyo mume mwema anajua vile mke wake anavyo, hata akitembea naye anasema oh yes, ni yeye.
Mm.
Ni wangu. So unamweka vizuri, lakini waume wengine hakuna. Kwa hivyo mume mwema, kaa ukiangalia mke wako unasema, na ni kweli huyu ni mke wangu, anakaa vizuri.
Mm. Awe wa kutamaniwa.
Wacha niulize swali.
Eh.
Auliza.
Ni kweli naweza kosa kununua nguo, lakini pesa ninakupatia ya kwenda kununua nguo.
Mm.
Okay.
Kwa sababu gani? Kwa sababu ninyi mna vile ambavyo mna nguo zile naweza nunua nguo kwa maana nimeona ni rangi nzuri. Ikifika nyumbani inakuwa duster.
Eh.
Aya.
Kwa maana ninaulizwa hii ni rangi gani? Hii ni muundo gani? Umenirudisha miaka gani?
Hapo hapo sasa tutaingililia kina mama eh?
Hapo tutaingia kwa mama, tutawaambia.
Ehe. Mm.
Sasa ndio hiyo ninahitaji kusema ya kwamba ni kweli naweza kosa kununua nguo, lakini nikikosa kununua nguo, please nipeane pesa ili ya kwamba nguo zifanye nini?
Kununua nguo unipe pesa.
Nao unayopewa pesa uweze kununua, ununue nguo, Si ya kwamba ninakupatia pesa alafu ninasikia ya kwamba sijui zilitumwa wapi, sijui zilifanya nini.
Badala ya hiyo, mume wangu, mume mwema, una pesa, ambia mke wako, unajua nini, nina 3,000.
Twende.
Na mkitoka kwa nyumba, ukitaka vizuri mume wangu, useme zile uko nazo. Usimwambie twende, nataka nikakusurprise. Utaenda kumsurprise, akusurprise. Kwa sababu utaenda kumwambia chagua nguo. Unaona mmeenda kwa boutique.
Achague nguo ya 6,000. Nguo moja.
Kwa mfuko ako na 3,000. Sasa wewe ukisema hapana, niko wewe unajua niko na 3,000, nakwambia si umenilete. Hii ndio mzuri, mimi nataka hii. Sasa mwanze kufurutana hapo mbele ya customer, ya muuzaji.
Muuzaji.
Sasa muonekane hamko kitu kimoja. Ukitaka vizuri nichukue. Niambie tu na niko na elfu ngapi mam? 3. Basi twende chagua nguo. Sasa ninaguza hiyo naona ni 3,500 naacha. Hata kama ni mzuri. Naguza hiyo naona ni 3,200. Najua ni 3,000. Kwa hivyo nitaenda chini mpaka nione.
Umefika kiwango, eh?
Lakini kiwango kile. Lakini nikwambie hivi mume wangu ya kwamba hiyo 3 umeniambia hakika itaisha. Si uliniambia uko 3? Nitahakikisha nimechukua nguo ya hiyo 3,000 niache imeisha. Na ikiwa itabaki 200 ama 500,
Utaongezea yako.
nitatafuta hata kama ni handkerchief, hata kama ni kitambaa, hiyo elfu ngapi zifanye nini? Ziishe.
Ziishe.
Wewe nawe ukifanya hivyo, basi roho yangu imefanya nini? Imekuwa imetulia.
Imetulia.
Na saa hiyo mtakuwa kitu kimoja na utakuwa mume mwema kwa mke huyo.
Pastor na jambo.
Lakini ukumbuke sio mke peke yake. Hata sio mke peke yake anunuliwe. Hata yeye naye asupply siku moja. Mume mwema naye anataka kufurahiwa.
Tutakuja kwa wao. Na kwa nini unakimbia sana kwa wamama?
Siku moja.
Wewe tuko kwako. Kwa nini unakimbia sana kwa wamama wema?
Ningependa tuweze kushikilia hapo kidogo. Mpenzi mtazamaji, wacha tupunge hewa kidogo, tutarejea kwa muda usiokuwa mrefu. Usiondoke.
Wazee wangu ninawaeleza ya kwamba kuna masaa matatu ambayo mzee mzuri anapeana.
Mume mwema.
Mume mwema anapeana. Jambo la kwanza anapaswa apeane quality times. Quality times means ya kwamba si upeane wakati ambapo wewe umechoka ndio unafika nyumbani. Ya kwamba kiasi ya kwamba mtoto akija kwako unamfukuza aende kwa mama kwa maana umechoka kiasi ya kwamba hutaki kuguzwa na mtu. Kwa hivyo hiyo sio quality time. Quality time ni ya kwamba kando na kufanya kazi, kumbuka ya kwamba kuna kazi ambayo Mungu aliyokupatia ya kuweza kuongoza nyumba yako, uweze kukaa na watoto wako, angalia homework yao, angalia huyu, tafuta ikiwa ni kijana mkubwa nafasi ya kukaa naye, kujua jinsi ambavyo ameshinda mchana kutwa, mambo ambayo amekumbana nayo, hii changamoto ambazo za maisha alizo nazo, uweze kumwelekeza. Kwa hivyo quality times. Ya pili, aweze kupeana kitu kinachoitwa dependable time. Dependable time maana yake ni ya kwamba unapowaeleza ya kwamba ninahitaji ya kwamba nije tuweze kukaa, si ya kwamba nilipata mkutano, nilifanya hivi, watoto watadharau hiyo mikutano, watadharau hiyo kanisa, watadharau hiyo ingine, kwa maana wewe si dependable. Uliwaeleza saa 8 tutakuja niwapeleke KWS mwende mkajionee wanyama.
Patikani.
Wao wakagoja ya kwamba yes, na wakajitayarisha ya kwamba unakuja.
Wakajitayarisha.
Wewe hukuwa dependent. Kumbuka ya kwamba ili uheshimiwe kule nje, utaheshimiwa kule nje kwa ajili ya jinsi ambavyo unavyokaa hapa vizuri, vile unavyokaa na mke, vile unavyokaa na watoto. Ya tatu, mume mwema ni lazima aweze kuwa na chores time. Chores time ni ya kwamba wacha kuwa very official every time. Ukija nyumbani uko na tai, uko na koti na unakaa mezani na laptop na nini na tafuta nafasi, toa nguo, ingia jikoni, mama muweze kuwa nao. Hata watoto waelezeni, leo mtakula ya wazazi, mtakula ya baba na mama. Kaeni mezani, hata ikiwa kuna wasichana waeleze hivyo, mkae na mama huko. Mnapokaa pamoja, ukisonga ugali anakata mboga, fanya hivi, ukiosha vyombo naye unazipanguza vizuri na kupanga.
Mambo mengi yanaishia wapi? Yanaishia hapo. Kwa hivyo ningetaka niseme hivi nikijibu hilo swali, tumekosa nafasi hiyo. Watoto wetu wamepewa jukumu kubwa na shule waweze kufanya hii, na nasi tumeachilia walimu wafanye hivyo. Hatuna nafasi na watoto wetu. Kwa hivyo mume mwema ana watoto, ana nafasi na watoto wake.
Na hasa okay, akianzia watoto wadogo akuje mpaka watoto wakubwa, vijana wakiwa wamekomaa. Unajua kijana akifikisha miaka 20 na hapo anaanza kujitenga na baba. Sasa mume mwema ni yule anatafuta huyo kijana, hata akimtoroka anamlete, kwa sababu sometimes kwangu nina vijana wakubwa na unaona nikimwambia akiwa kama hana kazi na anataka pesa, nimwambie abia baba akupe pesa ya kusukuma wiki hii. Anasema mam, mwanaume haombi mwanaume mwingine pesa. Mwanaume ni kuhaso, anatafuta zake. So amejiona yeye ni mwanaume, lakini ni mwanaume hajiwezi. So mume mwema ni yule sasa anawaita, anamuita, anamwambia njoo, una nini wiki hii? Ati sina kitu, chukua. Ninaonanga anakaishwa chini, anaelezwa mpaka ananiambia mama, sina la kufanya sasa. Juu amewekewa, sina hii, nataka hii, nataka hii, nataka hii, unaona? So wamekuja kwa sababu wamejua atasema na watampa, atawapatia. So mume mwema asione kana kwamba amekuwa mkubwa na amemrushia mkono.
Anamwachilia.
Wanaenda wanapotea na baba wapo.
Hapo ningetaka niongeze jambo, niseme hivi ni ya kwamba vijana wanapokuwa wakubwa mara nyingi wanataka kujiongoza. Na wakitaka kujiongoza, bwana mwema anaitwa house band, ya kwamba yeye ndio wa kuunganisha familia, familia yote ikae pamoja. Mume mwema ni yeye anaiunganisha. Unakikaa kama kiongozi, unakaa kama kiongozi uunganishe nyumba nzima. Ibrahimu ameona Isaka ameanza kucheza cheza na wasichana wa Kanaani na akajua hivi karibuni ataletewa msichana wa Kanaani aingie wapi?
Aingie kwa boma.
Aingie kwa boma. Na huyo msichana hajui Mungu wa Ibrahimu. Ibrahimu anaita mtumishi wake, anamwambia ukuja hapa, nataka urudi mpaka kule kwetu, kule watu wanaojua Mungu, uniletee msichana huko ili kijana huyu aoe. Kwa hivyo inaonyesha ya kwamba Ibrahimu kama bwana mwema anajali kijana wake na vile ambavyo atakavyooa. Anamshauri, anamweleza ya kwamba kijana, wache kucheza cheza na wasichana wa hapa, hawa wasichana wa hapa watakuleta na watakugeuza. Kwa hivyo unaona ya kwamba Ibrahimu alikuwa mzee. Kwa hivyo bwana mwema ama mume mwema ni yule ambaye anayejali mpaka watoto wake wakiwa wakubwa, wanakaa na wao.
Vizuri sana. Sasa kuna swala moja mimi napenda sana kuongea, swala la security. Maana familia nyingi zimeweza kuvunjika kwa sababu kina mama hawapati security. Hasa wakati huu watu wana intermarry, wanaoa jamii, unatoka jamii fulani unaolewa jamii hii. Sasa kuna yale maswala unapata ukifika wewe kwenu ulikuwa umezoea kufanya haya, ukifika pale unapata kumbe mambo yamebadilika kabisa. Sasa huyu mume ana jukumu lipi kuhakikisha kuwa tuseme kama kwa mfano wewe umetoka huku umeletwa, uweze kuingiana kabisa na hiyo familia, hasa watoto wasije kuambiwa hawa wanafanana kwa kina mama, unaona, hawa wanafanya kama kabila fulani. Hehe. Ni jukumu lipi sasa huyu mume mwema anafaa kufanya?
Kuna jukumu aweza fanya kitabu wajibu, na huwa ananifurahisha sana wakati kijana na msichana wanaoa, wakikuja kwake anawapa counseling kubwa sana. Na hata sometimes namwambia unawaita mara nyingi sana, akaniambia nisipowaita hivyo hakuna kitu watajua na wataoana waingie waende wakose kuelewana. So anawapa mafundisho. Katika yale mafundisho na katika ile courtship yao Wanajuana, wajuane, kwetu tunafanya, kwetu kuko hivi, kwetu tunafanya. Lakini kwa sababu ya Ukristo, sababu sisi ni Wakristo, haya hatutafanya na yale hatutafanya, tutafuata haya. Na wanapoingia katika nyumba, ni jukumu la kijana anaye sasa ni mume mwema kusimamia msichana sasa, kusema mami, huku watu wanafanya, kwetu tunafanya, na hayo kwangu haitafanyika. Mimi nitasimama hivi, kwa hivyo msimuulize jambo lolote. Mimi tutakaa hivi. Kwa hivyo wakati wowote mama akitaka kusema wa kijana, kijana anasimama, mume anasimama, anasema mami, nilikwambia hiyo hatutafanya kwangu. Kwa hivyo security inakuwa kabisa kwa mume mwema, na analinda yule mwanamke mpaka anasimama, anakuwa sasa na mizizi, amekuwa sasa amekomaa katika ile boma. Sasa anaweza kujisimamia aseme hiyo mimi si hiyo siwezi. But security ni ya mume. Na kwa sababu hujazaliwa katika hii boma, watakuonea madhambi mengi sana. Ni mweusi, amekonda, ameka. Lakini mume mwema akiwa atasema huyo ndio nilipenda.
Kwa hakika katika hii familia hakukosi jambo.
Hakukosi.
Hakukosi, maana wewe ndio umekuja sasa, kila jicho linakuangalia. Wanaona hao anatembea hivi, anafanya hivi, anapika hivi, kwa sababu wewe ndio mgeni hapo na uko peke yako. Kumbuka watu wote wanakutazama wewe. Kwa hivyo ni jukumu la mwanaume kusimama imara kuhakikisha mke wake ameweza kukubalika na wameweza Aha.
Yes, ameweza kukubalika. Kuna jambo hatujaliongea na singetaka tuende kama hatujalisema, ya kwamba huyu mume mwema ametunza huyu mke, amekula, amemwangalia mavazi, amemwangalia hospitali. Huyu mume ameangalia kila kitu, lakini kuna mahali ningetaka huyu mume aweze kuangalia, aende katika chumba chao cha kulala. Hapo aweze kuwa mwanaume, kwa sababu wamama wamelia, wamama wana shida, waume wengine wanakunywa pombe, akikunywa pombe amalala nje, akikuja unakuta sio mtu. So hapo mume mwema asimame na mke wake kwa hali yote.
Aya, vizuri sana Pastor, ningependa lile suala la security ya. Maana wewe ndio mume mwema, tunataka uweze kufunza hawa waume. Wengine wamekuwa ni kapera, wengine wamekuwa wanyonyaji, wengine wamekuwa walitoto. Uweze kuwafunza waweze kuwa security, kusimama imara katika familia zao.
Naamini nikimaliza utaniruhusu niweze kuongea juu ya mume mwema katika maandiko. Mume mwema mmoja ambaye nimesoma juu yake anaitwa Ayubu, na jinsi ambavyo alivyodhihirisha ya kwamba ni mume mwema. Lakini katika suala hili ambalo unalouliza la security, ya ni kweli kabisa.
Security.
Kuna mahali ambapo nitaweka kwa kina mama, niambia tutaingia kwa kina mama. Kuna mahali ambapo nitaingia kwa kina mama na kuna mahali ambapo ni kwa mwanaume. Watoto wengi ukiangalia jinsi ambavyo umeolewa kutoka kabila lingine, umekuja naro, umekuja hapa. Kuna wanawake wanaotoa ukabila wao au mila na desturi zao kuleta katika familia hii.
Ni kweli.
Kwa maana hiyo ni mojawapo ya security yake ya kwamba watoto hawa wakiwa kwa kina bwana, mwishowe nitakuja kutoroka na wao, ikiwa nitatoroka nitoroka na wao. Unakuta ya kwamba mpaka lugha wanajaribu kufundishwa lugha ya kule kwingine, ili ya kwamba utakapoenda nao wasije wakawa kwa hivyo ungali huko half half ya kwamba huja kubarika hapa.
Wakasubuka.
Kwa hivyo ningeuliza ya kwamba tutakapokuja kuongea juu ya kina mama, unapoolewa, olewa mpaka na mila na desturi zenu yote, achana nazo, uweze kuwa wa familia hii. Mzee naye ni kweli huyu mama si wa kabila lenu, na kwa maana si wa kabila lenu, amelelewa katika mila na desturi zingine. Hizo mila na desturi ulimuelewa ya kwamba hivyo ndivyo amekuwa kulivyo, na ukampenda hivyo. Kwa hivyo ndipo niliyosema hapo mbeleni, nikasema ya kwamba mwanaume atachukua unyonge wa mke uweze kuwa wake, na ule uzuri wa mke aweze kuuza kwa watu wao, ili ya kwamba asimame wima huyu mke na mila na desturi za kwao zikubarike. Badala ya kuwa ya kwamba analetewa Mambo hapa ati alionekana akifanya hivi, alionekana akifanya hivi, alionekana akifanya Asimame na mke wake ili ya kwamba mke akubalike katika jamii hii.
Aha.
Mhm.
Mhm.
Sasa ungekubali ya kwamba niweze kueleza juu ya huyu Ayubu.
Ayubu.
Mm.
Yaendelea.
Ayubu kama mume mwema. Katika kitabu cha Ayubu 31 fungu la 13 inasema, kama ningedharau kesi ya mtumishi wangu au kijakazi changu waliposhindana nami.
Mhm.
Inaonyesha Ayubu kando na kuangalia mke, kando na kuangalia watoto, kando na kuangalia wengine, hata watumishi wenyewe. Na hii yes, aliwaangalia ya kwamba mtumishi aweza kuwa na jambo ambalo halijaridhika, mjakazi aweza kuwa na jambo ambalo halijaridhika.
Aliwaangalia. Mm. Mm. Mm.
Hakudharau kesi zao, wanapokaa washindane naye, wamweleze hapa na pale. Ayubu anafanya nini? Wacha tuje kwa mke.
Mume mwema. Mume mwema. Mhm.
Fungu la 9 inasema, kama moyo wangu ungeshawishiwa na mwanamke,
Mm.
ningeotea mlango pa jirani yangu, ndipo hapo mke wangu na asage na mwingine, na wengine wainame juu yake.
Mm.
Ayubu anakuja kwa mke, anasema ikiwa kama moyo wangu ungeshawishiwa na mwanamke wa jirani. Yes, mume mwema anakuwa ya kwamba ni mlinzi wa mke wake, hata kwa majirani, hata jinsi ambavyo wanavyoishi na majirani, wanawake wa majirani.
Mm. Mm.
Si ya kwamba majirani wanaanza kusema ni unaona fulani vile alivyokuwa ananieleza, vile alivyokuwa ananieleza. Anasema kama ningekuwa ninafanya hivyo majirani watoe ushuhuda.
Mm.
Kwa maana hata nami nitatoa wangu asaga na mwingine, ikiwa ya kwamba nilikuwa si mwaminifu katika jambo hilo.
Mm. Mhm.
Huyu ni kwa wacha tuje kwa maskini.
Mm.
Mume mwema ni mtu ambaye ukipata mali sio kuongeza wanawake hapa na pale, kuwaweka hapa.
Waambie hapo.
Mume mwema ni yule ambaye anayejua mali ninayopewa na Mungu ni ya kusaidia hata walio maskini.
Mm. Familia. Mm.
Fungu la 16 inasema nini? Ikiwa nimewanyima maskini haja zao, au kama nimewatia kiwi macho ya mwanamke mjane.
Mm.
Ya kwamba Ayubu hata ijapokuwa na tayarisho ya kwamba alikuwa na mali nyingi, yeye mwenyewe alijua ya kwamba mali hii nimepewa na Mungu, nisaidiane, nibariki wengine ambao walio na nini.
Na shida.
Mume mwema ni yule ambaye akibarikiwa anajua ya kwamba Mungu anampatia jukumu la kuangalia nini wengine.
Mm.
Ukiendelea fungu la 24, hakupenda fedha. Mstari wa 24, ikiwa nimeifanya dhahabu kuwa tumaini langu na kuibia dhahabu safi, wewe u mtego wangu. Na kuiabia dhahabu safi, wewe u mtego wangu. Biblia inasema hakupenda. Mume mwema si mtu wa kupenda nini? Pesa.
Lakini anazo.
Yes, anazo, lakini si ya kupenda pesa.
Anazo lakini hapendi. Mm.
Biblia hii inanieleza shina ya maovu ya kila aina si pesa, ni kupenda nini?
Mhm. Penda pesa.
Kupenda pesa.
Yes. Kwa hivyo ni vizuri ya kwamba mume mwema awe ya kwamba si mtu wa kupenda fedha na si mtu wa kufanya hivyo.
Hilo swala linanikumbusha kuna waume ambao wanapenda pesa hata kuliko wake zao.
Mm.
Sasa hata anatumia mke wake kama kitega uchumi.
Mm.
Anaweza mwambia enda sijui fanye kazi fulani ulete pesa. Hataki kujua kama ni jambo baya ama ni nini, mradi tu amletee nini, amletee pesa.
Mm. Amletee pesa, hata sio kulete peke yake.
Mm.
Unakuta anapata, lakini mama anaenda anatafuta, na akifika anaambiwa zote zile umefanya kazi lete.
Mm.
Wengine wanafanya, anaambiwa akaunti ni moja katika nyumba hii.
Mm.
Sio mbaya kuwa na akaunti moja, lakini unakuta matumizi yanakuwa ya baba, ya mume huyu. So mume mwema mpatie freedom kidogo, at least uone kama anajua kutumia. Asante kwa Ayubu vile amekuwa. Ikiwa wanaume wote waweza kaa kama Ayubu, sisi wamama tutakuwa na raha na furaha katika nyumba zetu, na hata magonjwa mengine yataisha.
Mm.
Kwa sababu magonjwa mengine yanakuja kwa sababu ya kuishi na mtu ambaye amekutesa na hutaki kutoka, kwa sababu unampenda, unataka tu kuishi na yeye. So mume mwema ni yule ambaye anajua kutunza familia yake yote. Lakini kuna jambo moja nihimize hiyo amesema, ya kwamba mume mwema ni yule ambaye anamjua Mungu, mume ambaye amesimama na Mungu, mume ambaye hata kama unafanya jambo gani una Mungu, yaani unafanya ukiogopa Mungu, unaona. Lakini yule mume ambaye hajui Mungu, hakika mwanamke wake ama mke wake atalia, kwa sababu huyo mume anaenda anapitisha. Lakini mume ambaye anamjua Mungu anaweza kufurahisha nyumba yake. Lakini hata kama wanajua Mungu, hata kama umeokoka kiasi gani na hujapenda mke wako, hujalete ule upendo katika nyumba yako, kuamini kwako na kuokoka kwako ni bure. Si tumesomewa ya kwamba wewe ambao upendi familia yako, hata kama umefanya nini, wewe ni mbaya kuliko mtu ambaye hajaamini. Kwa hivyo mimi kile nitasema kwa wanaume ni ya kwamba mume, kaa vizuri na mke wako. Mume mwema, nijue hali vile nilivyo. Kuna wakati nitaamuka na roho ingine, nielewe. Wacha kulete magombano. Waume, mume mwema ni yule ambaye hachapi mke wake. Waume wengine wanachapa, unachapa, unakuta mwanamke amegonjeka hata haiwezi kuamka. Imagine ukichapwa na mume wako una faint hapo. Wake wengine unakuta hawana amani katika nyumba kwa sababu akikuja ni makofi na mateke. Unaona, mume mwema ni yule anajua Mungu na ni yule hachapani, ni yule anatunza. Badala ya kuchapa mke, siwende ukachape muti. Ugonge muti, ugonge muti, ugonge muti. Badala ya mtu usikie uchungu, wewe usikie uchungu kuliko kuumiza mama. Yes.
Pastor, hapo ningependa uweze kusema jambo kabla niweze kutamatisha.
Okay. Ningetaka niongee na mume mwema.
Mwambie.
Ningetaka niseme nikiongeze vile ambavyo mama amesema. Ni ya kwamba jambo la kwanza, mume hatakuwa mzuri ikiwa mume hataweza kumwogopa Mungu.
Yes.
Kumwogopa Mungu.
Hapo.
Kwa maana Kristo anaposema enyi waume ninyi ni vichwa vya nyumbani, kama vile Kristo alivyo kichwa cha kanisa, unapaswa kuiga na Kristo.
Cha kanisa. Yes.
Kristo yeye mwenyewe ili ainunue kanisa alilichukua katika unyonge wake akalifanya wake. Na kile ambacho Kristo anachofanya, anavuta hata walio wabaya kwa upendo. Yes, anachukua walio wasiostahili kwa upendo. Sio kuchapa. Kama wengi wamekuwa hivyo, ni wa kupigana, kutaka kuonyesha ya kwamba ana nguvu na kupigana kila wakati.
Hapana.
Hiyo komesha. Mtoto ndio anayepaswa kuchapwa. Biblia inasema ya kwamba ujinga unakaa katika akili za mtoto na kiboko kitautoa, lakini si mwanamke. Ile ingine ambayo ningetaka, furahia mke wako, appreciate.
Hiyo sema tena hiyo.
Yes. Huyu ambaye anayekupikia, anayelala wakati mwingine hatapati usingizi mpaka ufike nyumbani. Huyu mufurahie, muappreciate. Anapopika vizuri, wacha kumlinganisha na mke mwingine.
Pongeza.
Ati ya kwamba nilipikiwa, kama ungekuwa unapika hivyo.
Kama mamangu,
Hapana, sio vizuri. Mke wako mfurahie na umappreciate wakati anapokuwa na shida, uweze kuwa pamoja naye, aone ya kwamba kweli kuna mtu aliye wa karibu na yeye. Ile la mwisho ningetaka nikueleze hivi, mume mwema anapatikana wakati anapohitajika. Sio kukaa kwa marafiki mpaka usiku wa manane unakuta wamelala, unaamka asubuhi unaenda. Anapatikana katika nyumba. Ukitaka raha kutoka nje, raha inapatikana kuanzia nyumbani.
Asante sana mpenzi mtazamaji kwa kuwa nasi. Kumbuka tumekuwa tukijadili masuala ama tabia za waume, na hivi leo tumeweza kukamilisha na mume mwema. Natumai umeweza kuelimika, na kama wako ni mume mwema, wewe ndio unajua. Je, wako ni mume mwema? Na leo ningeweza kupongeza wageni wetu waweza kuvalia sare imefanana kuonyesha kuwa tuna mke mwema hapa, mume mwema pale. Sijui itakuja kubadilisha kipindi kikawa mume mwema sasa.
Kabisa.
Haya, mpenzi mtazamaji, kumbuka ukiwa na swali pia unaweza kututumia ujumbe mfupi kwa nambari inayopita katika runinga yako. Asante sana, ungana nasi wiki ijao. Kumbuka tutajadili sasa tabia za kina mama. Usikose. Kwaheri.